Kwa hiyo sasa nikaanza kujiuliza, sasa naongea na huyu sasa hivi naongea naye vipi? Akaniambia tu chukua simu, nenda kwenye your Instagram page, anza kuongea na huyo binti. Kwa hiyo nikachukua Instagram, nikachukua tu one of my photos, nikaanza, this was 2018, kwenda 2019. Nikaanza kuongea na huyo binti. Nikaanza, dear girl child, yani kama wewe unapoongea na Salama. Najua unapitia kipindi kigumu, najua hivi na hivi. Nikaanza kumpa moyo. Hata sijui naongea na nani.
Ulikuwa unaongea na mwenyewe.
Nilikuwa naongea na mwenyewe sasa.
Yeah.
Nimeandika kama mkeka hivi. Alafu mwisho nikasema I love you. Nikaacha simu, nikaenda kulala. Salama asubuhi naamka, simu yangu kulikuwa kuna message zaidi ya 50 DM. Alafu bado comments kwenye ile, kwa sababu nilisign kama dada, dada Brenda. Kwa hiyo niambia dada, message hizo sasa. Ulikuwa unaongea na mimi Brenda, that was me, that was my message. Mwingine ananiambia Brenda, nitaka commit suicide. Mwingine ananiambia Brenda, yani umenitoa kwenye shimo. It was so powerful. Kila mtu alidhania ile message ni ya kwake binafsi. Na ninaongea from kazini to day to day to how hivi wewe unatumia hizo hela ambazo hauna. You know, why are you not saving your money? Una spend hela, yani ukipata mshahara kwanza hata hujui expenses zako. You are spending more than. Kwa hiyo yani it's a very practical conversations ambayo ninafanya na huyu binti wa kike. Sasa napataga DM za boy child. Boy child ananiambia, sasa dada mimi issue siwezi kucomment. Lakini ujumbe ni wa kwangu.
Wangu.
So yeah, kwa hivyo kwa kweli ninakuwa blessed sana kwa sababu ninaona kwamba I'm actually bringing impact. Na labda tu niseme kwenye safari yangu, miaka miwili iliyopita mimi napenda sana kusoma na kusikiliza podcast za viongozi mbalimbali. Mmoja ikazungumza na mimi kama taa ikawashwa, kuniambia kwamba there's a difference, kuna tofauti kazi ya job na work. There's a job na kuna work. Job ni ile ambayo tumeajiriwa kufanya. Job inaweza kabadilika. Leo niko Lloyds, nilianza mimi Lloyds Pharmacy kule Uingereza, nikafanya za miaka 6, nikaja kuwa employed hapa CCBRT. Hiyo ni job. Lakini work Salama ni ile kazi ambayo umezaliwa kuifanya. Yaani ni ile assignment ambayo umekuja hapa, kwa sababu sisi hatupo hapo kibahati mbaya. Tumekuja hapa kwa sababu ya kuaddress issue fulani hapa duniani. Sometimes unaishi maisha yako yote hujui
Your work.
work ni nini. Lakini kuna watu ambao kwenye safari yao ya maisha anatambua work yake ni nini. Kwa hiyo anaanza kufanyia kazi work. Na work inakuja very naturally. Wala husomei work. Tayari Mungu amekupa hiyo karama ndani yako. Kuna mtu anaweza akakuona Salama unafanya kitu fulani, anaona hichi kitu kigumu sana, Salama anafanyaje? Kumbe wewe that's your work.
It's effortless.
Effortless. Nilivyojua tofauti kati ya job and work Salama, nikaanza safari ya kudiscover hivi mimi Brenda nimeletwa hapa kufanya nini? What is my work? Through deep soul searching na through my day-to-day reflection, my work is so clear. Mimi nimeleta hapa ku inspire others. So I have my personal vision. Na huwa na encourage sana watu kuandika personal vision zao. Sio vision za makampuni, sio vision za taasisi, kwa sababu zile tunazikuta, sio? Lakini lazima tuwe na personal vision ambayo wewe kila siku unaamka asubuhi ndio guide yako, ndo true star, your true north ambao ndo unaifuata. How are you getting closer to your personal vision? So my personal vision is to inspire others that it can be done.
Ulikuwa unasema kuhusu vision yako wewe na mume wako. Mlijiwekea labda miaka 5 kwa mfano, kwamba inabidi tuwe na nyumba yetu tujenge au tufanye hivi au hela inabidi tufanye hivi tufanye hivi. Swala la pesa kwetu sisi, hata mimi binafsi ni struggle. I don't know how to manage my money. Na struggle. Yeah, lakini vitu vinaenda.
Yeah.
Ndo hiyo najistretch. Yeah, lakini I'm learning as we go.
Sawa sawa.
Hatuna huo utaratibu wa kufundishwa mambo mengi sana. Lakini swala la pesa ni crucial. Especially kwetu sisi wanawake, wasichana.
Sawa sawa.
Mtu anataka nywele, anataka kucha, anataka gold, anataka viatu, lakini mfuko wake mfupi. Na hiyo inamfanya mtu aweze kwenda kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake.
Sawa sawa.
Mmoja anajifunza vipi ku manage pesa zake? Au wewe nani alikufundisha na ulijifunza vipi? Au kama unaweza kutupa trick kama hivyo ambavyo umetuambia kuhusu job na work, kipi unaweza kutuambia?
Yeah. Okay. Salama, pesa hata siku moja haitoshi. Ili uwe na discipline na pesa, lazima uwe na malengo. Kwa sababu malengo ndio yatakufanya wewe ujijue kwamba hauna hela.
Yeah.
Kama hauna malengo, si unajiona una hela mfukoni, unatumia kwa sababu hauna kitu ambacho
Kinakudai.
kina kudai. Kwanza tumesema tuwe na goals, si ndio? Tunataka nini? Cha pili, hivi Salama, unajua matumizi yako wewe?
Kwa sasa najua, yes.
Unajua kuna watu wengi sana hawajui matumizi yao.
Mimi najua kwa sababu nadaiwa. Na Vimeo.
Kuna mtu ambaye literally hajui matumizi yake. Ukiwa hujui matumizi yako, monthly expenditure zako huzijui, wewe utajijua una pesa. Na nikisema monthly expenditure, ninasema kila kitu. Hata kwenda pale kununua kahawa ni monthly expenditure. Maana sasa nasema hiyo si shilingi 5,000 tu bana, eh? It counts. Kofi zile ukizijumlisha kwa sisi wapenda kahawa, umeona?
Kofi zako za Woodbury.
Na mara wanazijua sana sasa. Kwa hivyo kwanza hebu anza kulist. Ninalipa umeme shilingi ngapi? Rent yangu ni ngapi? Nguo ni ngapi? Yaani ukishaorodhesha kwanza wewe mwenyewe utajishangaa. Kwa sababu haujawahi kuwa kuziandika. Alafu uziandike, usiziweke kichwani. Hicho ni kitu kingine Salama ambacho nawaambiaga. Usiviweke vitu kichwani kwa sababu saa ingine unajiaminisha, mimi najua, najua. Hujui. Hebu iandike visually, uwe unaiangalia kwenye karatasi. Ukishajua matumizi yako kwa mwezi ni nini, alafu angalia kile kipato chako. Ukishapata ubongo kuchangamka ukajua wewe ni mjinga, kwanza utaanza kufanya vitu viwili. Aidha upunguze matumizi au uongeze fedha yako. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unasubiri tu kila mwezi mshahara, akili yako sasa inaanza kusimama kwamba kumbe inabidi nitafute namna nyingine ya kutafuta kipato. How can I use my work? Not my job. My work kuongeza extra income. So, advice yangu, kwanza jua hiyo formula. Expenditure yako iko vipi? Kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Alafu jiulize una deni? Na lazima unaanza kwenye malengo. Kwa sababu lengo, kama ni lengo ni la kununua au kuinvest kitu fulani, lazima basi uhakikishe kila mwezi una hiyo hela, si ndio? Ili uwe na hiyo hela, hiyo hela ni excess. Excess ni bakishi ambayo inatokana na kipato ni kikubwa zaidi ya matumizi. Sawa Salama?
Sawa sawa.
Na hela tuiweke sehemu ambapo isikae tu, lazima tuiweke sehemu ambayo inakuzalishia. Yaani unatokea ukiwa umelala salama, hela yako inakutengenezea hela. Kwa hiyo tunarudi nyuma, okay.
Kama hii ndo vision yangu, ina maana sasa nianze kuhakikisha kwamba matumizi yangu ninayamudu na hichi kipato nisitegemee kipato stream moja.
Yeah.
Yaani usiwe tuna namna moja tu ya kuingizia hela. Lazima uwe na namna tofauti, njia mbalimbali ya kudunduliza hela.
Nimependa sana. Nataka tuongelee kazini kwako sasa. Ambako wengi wanakufahamulia huko. Hiyo ni job au ni work?
Actually, that's very interesting because it's actually both. Na kwenye hiyo job na work, work yako inaweza ika take over your job. Ndo ikawa you make money through your work. Yeah, I do.
Do you do that? That's nice.
Yeah.
So nataka uniambie kuhusu CCBRT.
Yes.
Mimi napofahamu kama hospitali ya macho kwa sababu bi mkubwa wangu alifanya operation zake pale.
Ndio.
Saizi anaona vizuri, ingawa jicho lake la pili inabidi tumlete tena.
Ndio.
Lakini hapa wakati tunaongea na nimejua pia wakati nafanya ka research kangu kwamba sio hospitali tu ya macho. Kama hautojali, nataka unielezee historia ya CCBRT na umaarufu wake hasa ni nini?
CCBRT huu ni mwaka wa 28. Actually ilivyoanza mwaka 94 kulikuwa ile hospitali haipo. Ile hospitali imejengwa ilianza.
94 ndo ulianza? Wow.
Ndo
Okay. I was like, huh?
chief. 94 niko form 2 salama.
Yeah.
No, but on a serious note, ile hospitali tunayoiona, ile main ya CCBRT ilijengwa mwaka 2000 na ikaanza 2001, lakini tayari huduma za CCBRT zilikuwa zimeshaanza kwenye jamii. Visionaries wa CCBRT ilikuwa ni pamoja na Dr. Slaa, Balozi Dr. Slaa, ambayo walikuwa wanaona kuna watu ambao wanapata upofu wa kudumu kwa sababu tu ya tatizo la mtoto wa jicho. Na tatizo la mtoto wa jicho ni tatizo ambalo linarekebishika kwa kufanyiwa upasuaji. Na ni upasuaji wa dakika kama 15 tu hivi. Kwa hiyo watu walipokuwa ilianza kama kutafuta hawa watu wenye upofu, kuwafanyia upasuaji kwa kutumia vituo vya afya vya serikali. Sasa serikali ilivyoona kwamba hawa jamaa wana mchango mkubwa sana kwa kurudisha uoni wa watu, ndo wakatoa lile eneo. Kwa lile eneo la CCBRT ni serikali ilitoa. Ndo baada ya hiyo miaka kadhaa, miaka 6, hospitali ikajengwa. Kwa hiyo sasa huduma zikaanzia pale za macho.
Za macho.
Zikaanza za macho na mifupa, lakini vile vile na huduma za utangamao kwenye jamii. Huduma za utangamao ni rehabilitation kwa Kiswahili, eh? Na focus by then ilikuwa ni ulemavu, jinsi ya kutafuta watu wenye ulemavu, jinsi ya kuwafanyia treatment, matibabu, lakini vile vile kuna ulemavu ambao haurekebishiki, ni kuna ulemavu wa kudumu, wale wanafanyiwa huduma za rehabilitation. Kwa hivyo CCBRT inatoa huduma za kibingwa za afya na bobezi. Maana yake ni kwamba zile core services ni zile huduma ambazo ni specialist services, yani ni specific services, na nitasema hayo maeneo gani. Kwa hiyo CCBRT ina hospitali lakini ina huduma za jamii, ina program mbalimbali kwenye jamii, na hizi program zina complement hizi huduma za hospitali. Kwa mfano, tuna program ya Mabinti Center. Mabinti Center ni program ya kuwawezesha wale mabinti ambao walikuwa na fistula wakatibiwa wakapona, sasa wanapewa skills mbalimbali ili waweze kujitegemea, kusimama kwenye jamii. Kwa hiyo inaitwa Mabinti. Inatengeneza products nzuri sana salama. Tuna pale pale CCBRT tuna workshop na duka, lakini vile vile tuna duka pale Slipway. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, karibuni pale Slipway, Mabinti Center Shop.
Nice, okay.
Beautiful, beautiful products.
Ambazo wanatengeneza wenyewe.
Wenyewe handmade. From dyeing, kuweka color, material, kukata different products, hadi kutengeneza.
Nitakuletea zawadi Salama.
Sawa, ningependa leo ingekuja lakini ndio hivyo tena.
That I know.
Haina shida.
Haina shida.
Tutaonana.
Tutaonana Salama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maeneo ambayo ya CCBRT kwenye upande wa hospitali ni macho. Mpaka leo hii huduma kubwa ambayo inafanyika, wagonjwa wengi ambao wanakuja pale, hususan kama asilimia 65 ya wagonjwa wetu ni macho. Kwa hiyo tuna macho, tuna mifupa, na mifupa na ina range kubwa sana. Sawa sawa na macho. Kuna maswala ya ambayo yanarekebishika, ambayo ni hayahitaji surgeries kubwa, lakini kuna zile surgeries kubwa ambazo zinaweka wale wanasema tuna hip replacement au knee replacement. Hiyo ni mifupa. Lakini kuna maswala ya urekebishaji wa viungo, plastic surgeries. Wale wanazaliwa na mdomo sungura kwa mfano, tunarekebisha pale. Lakini vile vile kuna huduma za mama na mtoto ambayo ndo hospitali ili majengo mapya ambayo Mheshimiwa Rais aliyafungua.
Niliona picha zako na mama, ulikuwa umependeza kweli.
Kwa kweli ile
Ulipania pale.
kumpata Mheshimiwa Rais Salama si mchezo. Tuliheshimika sana katika historia yetu ya CCBRT kumpata kiongozi mkubwa. Of course CCBRT tumeshapata neema kutembelewa na viongozi wakuu wa nchi wengi, hata ndani ya nchi, vivyo hata nje ya nchi. President Bush alishakuja kutembelea CCBRT
Nice. Senior au?
Junior.
Okay.
Lakini kwenye ufunguzi na tuliita yale majengo Samia Suluhu Hassan Maternity Wing, kwa sababu mama vile vile she's very passionate kwenye maswala ya mama na mtoto, hususan kupunguza vifo vya kina mama ambao vinatokea wakati wa kujifungua.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo tuliona ni haki kabisa kumpa mama jina yale majengo. Mission ya CCBRT ni kuhudumia wale ambao hawana uwezo au wanaweza tu kuchangia. Kwa hiyo tuna huduma ambazo tunazitoa bure, lakini kuna huduma ambazo watu wanachangia. Hakuna kitu cha bure. Nikisema bure ni kwamba sasa ni sisi tunapambana kutafuta watu wa kulipia.
Of course. Ndio.
Lakini tuna private services. Sasa ndio wewe ndo Salama ukiumwa unakuja private wing. Private wing ni ile jengo jeupe ambalo unaliona kama umetokea huku Haile Selassie Cuba, unaliona lile jengo jeupe.
Yeah.
That's our private clinic. Inatoa services nyingi nyingi nyingi, from dermatology to dialysis to dental, macho, mifupa. Kwa hiyo ni wahamasishe sana watu wakitaka hizo huduma waje, kwa sababu wakija, sisi ni social enterprise, maanake tunafanya business for a social good.
Yeah.
Hela zinazopatikanika huku private clinic zinaenda sasa kuchangia wale ambao hawawezi kuchangia.
Watu wengine. Ndio nilikuwa nataka nikuulize wewe unapataje hela yako? Kwa hiyo hapo itakuwa ndio hivyo, watu wanachangia, lakini vile vile kuna kabudget ambako unapewa kila mwaka, si ndio?
Yeah. Yes. Kwa hivyo tuna mihimili tofauti ya jinsi tunavyoendesha ile taasisi. Mhimili wa kwanza ni hela ambazo tunazitengeneza za pale ndani. Mhimili wa pili ni wadau. Nikisema wadau, na wajumlisha wadau wa nje, na jumlisha wadau wa ndani. Kama umeona recently, tumekuwa wa engage sana private sector, banks, telecoms, waje wachangie CCBRT. Tumekuwa na marathon kwa mfano mwaka huu, marathon ya NMB, marathon ya CRDB, zote zilikuwa zinachangia CCBRT. Lakini vile vile tuna makampuni mengi sana ambayo kwa kweli wametushika mkono, gas and oil, huduma za simu, makampuni ya simu ambao wanachangia vile vile huduma za CCBRT ziendelee. Kwa hiyo tunawashika kwa sababu tunawaambia jamani, hawa ni mama zetu, ndugu zetu, ambao tunawatibu.
Sasa.
Kwa hivyo part of your social responsibility, tuone jinsi gani tunaweza tukaungana ili kuweza kuleta impact kwenye community. Yes.
Very nice. Kuna msemi wa Kizungu na Kiswahili wanasema kwamba happy wife, happy life.
Yes.
Yeah. Ukisikia hivyo unaelewa nini wewe?
Yes. Unajua mwisho wa siku ni amani. Ukiwa kuna amani, mambo yanaenda salama. Hata kama mna njaa, lakini mna amani, maisha yanaenda. Hakuna kitu kibaya kama hakuna amani ndani ya nyumba. Imagine umespend Kama ni job au work the whole day, unarudi nyumbani, afu nyumbani hamna amani.
Noma sana.
Ni hatari,
Kuna watu wanakaa baa.
kwa sababu wanaogopa kurudi nyumbani. Nyumbani hamna amani. Nyumbani should be your happy place. Yaani umeshavurugwa huko salama, hapa tayari wameshakuvuruga we. Unarudi to a peaceful home. Amani, kwenye amani. Unarudi kwa mtu ambaye yani yuko tayari kukupokea, akusikilize ulivyovurugwa, si ndio?
Yeah.
Ndio maana you need a happy, kuwe kuna amani. A happy wife, a happy home. A happy husband, a happy home. Lazima tuwe na ile wale support system yetu ambayo tunajua kabisa nikirudi nyumbani, yani nikirudi nyumbani najua mume wangu ni yuko pale anasubiri nimhadithie yani leo how my day was, na yeye yuko tayari kurudi nyumbani kunihadithia how his day was.
Yeah.
And then tunapeana encouragement. Sasa imagine umevurugwa, unarudi nyumbani, halafu hata huyo mtu wa kukupa hiyo amani, yani ya wewe kumhadithia. Unajua saa ingine ukizungumza kitu unapoza moyo. Hakuna kitu kibaya kama unaweka, unazidi kuweka kuweka, hakuna sehemu ambapo una empty.
Kuweka.
My role is to inspire. How can I inspire kama mimi mwenyewe si replenish ninachokitoa?
They say kwamba watu ambao wana ushauri mzuri au watu ambao wanachekesha sana, apparently wao wenyewe wanakuwa hawako vizuri ndani. Unadhani kuna ukweli kuhusu hilo swala?
Inawezekana kuna ukweli, especially kama na wao hawajakuwa intentional, hawajadhamiria kujitekea wao. Self love, self care ni critical. Unajua hii concept ya self love, sisi especially sisi wanawake tuna take care watu wote, tunajisahau sisi. Alafu saa ingine tukianza kujitekea tunaona kama tunafanya kitu kibaya. Yaani tena tunajitekea kwa wiziwizi, wakati kama wewe mwenyewe hujajitunza, haujakuwa umeshiba, ni vigumu sana ku take care others. So sometimes mimi pale nyumbani they know this is mommy's me time. It's mommy's me time. And sometimes, you feel guilt and then you come to realize, no, but no, it's okay. It's okay to have your you time because you also need to take care of you. You cannot take care watu wengine wote, alafu wewe mwenyewe unajisahau.
Unadhani watoto wako wanajivunia wewe kiasi gani? Do they know what you do? How like kama kawaida, mom.
What they know about their mom ni kwamba mama kuna kitu anajaribu kukifanya ambacho is bigger than them, is bigger than me, and it's an assignment. And I am so grateful. Nashukuru sana kwa sababu wananiruhusu nifanye hivyo. Wananiruhusu niweze kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo naishukuru sana familia yangu kwa sababu wanajua nina assignment ya kufanya. So they allow me to do my assignment hapa duniani.
Nice one. So ukiwa hauko kazini, ukiwa hauko nyumbani, ukiwa na muda wako wa wewe sasa, starehe yako ni nini?
Yes. Starehe yangu, kwanza starehe yangu ni nyumbani. Ni kukaa kwenye sofa chumbani most of the time na mume wangu, tunaangalia, tuna binge on series, whether it's The Crown or we are very simple. Yani sisi maisha yetu ni mepesi mno. Starehe zetu ni Ijumaa kwenda kula chakula sehemu, tujibanze sehemu, tule. Hiyo ndo starehe yangu. Starehe yangu ni me time. Starehe yangu ni mimi na familia yangu time. Na Jumapili ni mama anapika nyumbani. Yani hata kwenye menu imeandikwa "Mom is cooking." And I had to be intentional. Because kama usipofanya hivyo utajikuta you give too much nje, unasahau nyumbani.
Nyumbani. Nice.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe, kwa kutupa wewe kama taifa. Naamini wewe ni baraka kwetu sisi, na Mwenyezi Mungu akuweke, azidi kukupa nafasi ya kufanya vile vizuri vyote ambavyo viko ndani ya moyo wako unaviona kwa ajili yetu sisi na watu wetu. Au sio?
Shukrani sana sana.
Thank you for coming and all the best in the world.
Asante sana.
Au sio?
Asante sana.
Live long.
Thank you.
Asante.
Asante sana.
Okay. Kwa niaba ya Brenda na kila mtu mundani, yangu matumaini umeokota sana, kwa sababu binafsi nimefaidika vya kutosha sana. Mengi ametuambia na yangu matumaini pia na wewe umejifunza kutoka kwake. Unaweza kumfollow kwenye page zake za social media ambazo bila shaka utakuwa umeziona. Ya kwetu sisi inaitwa YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu mundani na Brenda, take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,